Naam, tukianza basi moja kwa moja ni kuwa zaidi ya wanafunzi milioni 1 wa kidato cha kwanza nchini hii leo wameanza kuripoti katika shule mbalimbali ambazo waliitwa. Haya yanajiri huku Wizara ya Elimu ikiwa tayari imesambaza vitabu vyao vya kusoma wiki jana. Na kama mwanahabari wetu Dolly Mwirigi anavyotuarifu, baadhi ya wazazi wametoa maoni tofauti kuhusiana na zoezi hilo la wiki nzima. Na mtazamaji, naarifiwa kuwa taarifa hiyo bado inatayarishwa na tutakuwa tukikuletea muda usiokuwa mrefu. Tuendelee sasa na taarifa kuhusiana bado na usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Ni kuwa katika kaunti ya Bungoma, shughuli ya kuwasajili wanafunzi wanaojiunga na shule ya upili ya wavulana ya Bungoma iling'oa nanga mapema, ambapo wazazi walimiminika shuleni wakiandamana na watoto wao. Naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo, Dr. Eric Wasike, alisema kuwa mchakato huo wa usajili utafanyika hadi juma lijalo kulingana na Wizara ya Elimu, akidokeza kuwa wapo tayari kupokea idadi ya wanafunzi watakaofika shuleni humo, ambapo wizara imewapa idadi ya wanafunzi 768.
The ministry allocated us about 768 students, but we have also added a few from requests. So we are expecting about 850 to 900. Today morning, parents started reporting at around 6:30. In fact, there are some who slept around. They took a tour of the school yesterday. So far, we have admitted about 250, and we are expecting that by the end of the day, we should have about 350 to 400. So this process will be going on until 13 next Monday. With the facilities that we have currently can host about 500, but we are also in the process of building more. We have a CDF dormitory that we are completing. Then we also have another building that the school is building. It should be able to accommodate all these, about 850.